Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Asante. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi mpaka sasa hivi. Jina langu naitwa Ali Kisaka. Ni mwalimu mkuu wa timu ya Selem View. Nakuja kesho kucheza mchezo wangu wa mwanzo wa Kombe la Mapinduzi. So nimejiandaa na nimeshahatarisha wachezaji wangu kimawazo, kifikra kwamba kuanzia jana leo wanakaa kuifikiria mechi ambayo nakuja kucheza mbele yao ni kesho ambayo wanacheza na Mlandege. So actually Mlandege ninaoifahamu mimi, Mlandege ni timu kubwa, ile halipingiki. Tunakuja kuheshimu Mlandege, so lakini tunakuja kucheza mpira. Tunakuja kucheza mpira, tunakuja kucheza mpira kuwaonyesha watu kwamba na Selem View sasa imepiga hatua moja kwenda kwingine, na hususani katika chanzo ambazo tunachokianza ni kesho.
Ni kapteni wa Selem View. Kesho tuna mchezo wa Kombe la Mapinduzi, tunacheza na Mlandege. Mlandege nakumbuka katika mechi ya ligi tulitoka nao 1-1, lakini sasa kwenye hili Kombe la Mapinduzi tutahakikisha kwamba tunaondoka na pointi 3. Na tokea juzi tumepata mwalimu mwingine huyo katufanyisha mazoezi ambayo ya kwenda kushindana na sio kushiriki. Na kesho watu wataona kwamba Selem View iliyokuwepo katika ligi na katika hili Kombe la Mapinduzi ni tofauti, yani tutakuja kivingine. Na naahidi watu kwamba tutaondoka na ushindi kesho.
Kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu. Nikiwa naitwa kama Jala Abdalla Salum, nikiwa kama assistant coach timu ya Mlandege. Tumekuja kujitambulisha kwamba leo tuko na mechi yetu, kesho tutakuwa na mechi yetu ya kwanza kwenye saa 10:15 ya jioni kati yetu na Selem View. Selem kama Selem tunawaheshimu kupitia ligi yetu ya Zanzibar hapa, raundi ya kwanza nyumbani kule Pemba tumetoka nao draw. Lakini kupitia programu ya mwalimu nikiwa na mie pamoja na walimu wenzangu tumetengeneza programu ambayo sasa inaweza kwenda leo na hisi kesho tukaenda tukatoa matokeo tu ya kupata matokeo ya mechi yetu ya kwanza Mapinduzi Cup. Kwa hiyo tumejipanga ili kuweza kupata nafasi hiyo ya kupata pointi 3 kupitia Selem View.